Tulia mbuyu.
Sikia, wewe sikia, tulia.
Tulia.
Oa.
Oya,
Sikia. Sikia. Amili sikia wewe mwachi.
Oya, tulia mwanangu.
Wewe mwachi. Ngoja tuongee naye. Sikia. Bro.
Tulia mbuyu.
Eh, bro, sikia. Wewe mwache tuongee naye.
Oya, vipi kwani?
Mwache tuongee naye.
Eh? Wewe kweli.
Kuna mtu.
Oya, tulia.
Sikia. Ah, bro kwa msaada. Bro. Sikia bro. Sikia bro kwa msaada. Sikia. Bro kwa msaada. Kwa msaada umekutwa. Eti nguo
Nguo ya mwanaume. Nguo ya nani?
Ya nani?
Nguo nimesema ya nani nguo eh? Ah, hizo chukua ondoka nazo. Ondoka, nimesema ondoka. Ah, uchukua nguo zako hizo.
Sikia bro.
Hakuna mtu, hakuna mtu mume wangu, hakuna.
Mtu ambie ukweli bwana, si watu wazima.
Tina, nao.
Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa, niko Morogoro town na jalamba bado linaendelea jamani. Kuna jambo kubwa ambalo limenifanya nije Morogoro, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wananicheki mara nyingi, walikuwa wanani DM bwana, kuna majambo yetu njoo. Nimefika na leo mwanangu amenielezea ana jambo kubwa sana, nimekuja kukutana naye pande hizi hapa hizi, ana jambo kubwa kubwa, yani kubwa kabisa. Na mimi kama kawaida sasa kwa nyima uhondo wanangu na share na nyinyi, niko na mwanangu hapo, ngoja tumsikilize kwa majina yake kwamba anaitwa nani, anatokea wapi na nini, ili tujue jambo lake limekaa vipi. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Bwana poa ndugu yangu, za wewe?
Fresh mwanangu. Kwa majina mwanangu unaitwa nani, umetokea wapi na nini na nini, tuelezee kidogo ili watu wapate kuelewa.
Kwa majina naitwa Bakari Shomari, mkazi wa Morogoro, lakini pia najihusisha na masuala mazima ya ufundi wa minara, yani ndio shughuli yangu ambayo inaniingizia kipato na ni shughuli yangu ambayo katika ujenzi wa taifa ndio ambayo naifanya. Yeah.
Kwa sasa wewe umeniambia tulivyowasiliana, umeniambia umefika leo. Sasa umefika kutokea wapi? Umefika jana, si juzi, umefika kutokea wapi?
Short the story ni kwamba mimi ni fundi kama nilivyokuambia, na mara nyingi huwa nasafiri kutoka Morogoro hapa kwenda sehemu mbalimbali mikoani, lakini kikubwa ambacho kilinifanya niweze kukutafuta ndugu yangu ni swala zito ambalo limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu na nimekuwa nahangaika sana kwa sababu ni swala ambalo kati yangu mimi na mke wangu. Nikasema kwamba hivi kwa sababu ni ishu kubwa ya kifamilia, nilizungumza mara ya kwanza kwa ndugu jamaa na marafiki katika familia, lakini tukawa tumekosa nini majibu, kwa sababu kumwacha mwanamke ni kitu ambacho kigumu kama unavyojua kwamba dini zetu hizi, au sio, kwamba kumwacha mwanamke ni kama laana, wazazi pia wanakuwa hawawezi kufanya kukuelewa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekiamua ni kwamba kutafuta ushahidi, bwana Zompa, ndio lengo ambalo mimi la kukutafuta wewe Morogoro hapa. Mimi nina siku ya tatu sijakwenda nyumbani kwangu, kwa sababu kipindi nipo Dodoma kuna mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye ananiambia kwamba hivi kipindi wewe unasafiri unaondoka, mke wako anamuingiza mwanaume mwingine ndani ya chumba chako. Ushanielewa ndugu yangu? Mimi nikawa simuamini, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Ushaona? Dakika ya mwisho ibidi nifanye uchunguzi kwa watu wangu wa karibu. Ndio kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Selemani akanambiaje, ndugu yangu mimi nitakufanyia nini uchunguzi. Ushanielewa bwana Zompa? Katika kunifanyia uchunguzi sasa ndio akanambiaje, huyu jamaa wiki hii kaonekana anafanyaje, anaingia nyumbani kwangu, huwezi kuamini. Ushanielewa ndugu yangu? Sasa dakika ya mwisho mimi nikasemaje, nahitaji nipate uthibitisho. Ushaona? Nikasema okay sawa. Ndio jamaa kanambiaje, siku hizi mbili hizi, siku juzi aliweza kumuona, lakini tokea mimi nirudi hapo kutaka kufumania huyu jamaa tujafanyaje bwana, tujamuona. Leo ndo nimepigiwa simu nikaambiwa yule jamaa yuko nyumbani. Yani
Kwa maana hiyo, kwa muda huo ambao unaongea na wewe kwamba umepata taarifa jamaa yuko nyumbani.
Yani the moment naongea na wewe brother, yule jamaa inasemekana kwamba yuko nyumbani, na jana usiku na mke wangu nikupika na kupakua. Huwezi kuamini brother. Sasa mimi ndo nikasema kwamba hivi nikutafute ili sasa tupate ushahidi, kwa sababu mwanamke brother haachwi hivi hivi, lazima upate ushahidi uthibitishe ndugu zao, ili mimi niepukane na nini bwana na lawama. Ndio maana Bob Marley alisema kwamba hivi no women no cry.
Yaani
Bwana,
Bwana, kama tulivyomsikia mwanetu Bakari ameongea kwa uchungu mkubwa sana kwamba bwana shemeji anazingua sana, shemeji anaita mieyusho, kwamba yeye akiwa amesafiri anaingiza mwanaume ndani na amefika hapa kwa siku ya tatu, anaendelea kutafuta ushahidi. Amepigiwa simu leo, ameambiwa tena jamaa yupo ndani. Kwa hiyo so lazima ina maana inabidi tutoke hapa tuelekee nyumbani tukacheki mazingira yamekaa vipi.
Yaani mimi nachohitaji blaza ni uthibitisho kwamba ndugu waone, majirani, kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi namgharamikia na anapambana kwa jasho na damu blaza.
Yote tisa brother, mwanamke ambaye mimi nishamgharamia kwa vitu vingi, ndugu zake, familia yake, kama unavyojua kwamba mwanaume ukishaoa unakoo hizo mbili au nne zinakuwa zimeongezeka. Kwa upande wangu baba na mama, na kwa upande wake baba na mama, wote nawasaidia mimi, ninakuwa kama ambazo mimi natumia nguvu zangu kuwasaidia. Just imagine brother.
Ya kweli kweli mwanangu, mimi nikupe pole kwa hilo. Sasa wife yeye anapoishi labda nyumbani kwako ni wapi kutokea hapo?
Mimi naishi ni mtaa wa pili hapo, kwa nilikuwa nimejificha hapa kidogo kwa siku hizi mbili tatu ili nipate ushahidi, na leo nimethibitishiwa, ndo nikakuita ndugu yangu Zompa.
Kwa maana hiyo kwa muda huu tunaweza tukakwenda kuchekia mazingira ya nyumbani.
Jamani, nimeambiwa wapo sasa hivi nyumbani kwangu ni kupika na kupakua, ndio muone kwamba huyo mwanamke sio mtu.
Basi ndugu mtazamaji, kabla tujapoteza muda, maana muda huu ndo tumeambiwa mtu tayari ndege ameshaingia tunduni, yani huyo mshikaji ameshazama kwenye chumba cha mshikaji. Kwa bila kupoteza muda, mimi naomba mwanangu tuongozane, kwa sababu kama anavyotaka mwenyewe anataka kusema ushahidi. Umeona, kwa sija akatoka ama nini, mambo akawa mengi. Kwa kabla mambo hayajawa mengi, mimi naona niongozane na mshikaji mpaka ya nyumbani kwake, afu tukaone mazingira na kwa vipi au vipi?
Ndio.
Basi tutoke nje tucheki usafiri tuingie au vipi?
Ah, ina shida tena.
Mwanangu France bwana. Ah, mwanangu mimi nikupe pole sana mwanangu. Unajua matukio kama hayo ya fumanizi mwanangu yamekuwa mengi sana. Yaani sio wewe. Mimi karibia watu wote ambao wananichekigi wanakuwa na mazingira kama hayo. Kwa mimi mwanangu nikupe pole, lakini na imani raundi hii yaani mwafaka utapatikana au vipi? Kwa ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia tunaelekea sehemu gani?
Mtaa wa pili hapo, tuchukua bajaji hapa tunaingia hapo sasa hivi tunafika.
E bwana, ndugu mtazamaji, kwa tunatoka hapa tunachukua usafiri, tunachukua bajaji tunakwenda nyumbani kwa ndugu yetu Bakari. Huko ndo tutaenda kuelewa bwana mbivu ziko vipi na mbichi ziko vipi. Mimi na nyinyi wanangu, kila kitu mpaka kieleweke, yani mpaka tupate basi sogee road pale tukacheki usafiri. Da mwanangu, pole sana mwanangu.
Ya, ndio hivyo mwanangu, naishi nao, si unajua. Tafanyaje sasa, ndo maisha ambayo tumeyachagua. Na wanawake sometimes wamekuwa ni watu ambao hawaliziki yani, si unajua ndugu yangu. All in all ni kwamba mimi nahitaji uthibitisho tu. Ili familia yake pia waweze kuona. Ushaona bana. Na hisi itakuwa ni kitu kizuri sana brother.
Ah, kwa maana wewe ushahidi ukishapatikana tu unatoa maamuzi, si ndio?
Ah, mimi mwanangu hapa nikishamkuta nimethibitisha. Timisi kama mwanangu hapo talaka tatu yani.
Au sio?
Eh, yani haina kudefend talaka tatu anagewa.
Ina maana ili tukio yani ili tukio ni linajirudia rudia kwamba sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili.
Yaani Yani ni more than three times ni kwamba watu wananiambia mimi nimekuwa na yani kwamba sijapata ile uthibitisho confirm, lakini nahisi leo kama jamaa wangu ambaye namuamini sana hawezi kunidanganya.
Maana linajirudia rudia.
Kwa hiyo nahisi hiki kitu kinaenda kufanyika, familia yake kwa ujumla wataweza kuamini kwamba huyu mwanamke the way ambavyo mimi nilivyokuwa namuamini, nimemgharamikia kwa hali na mali, lakini kumbe mwenzangu ni adui.
Sasa ndugu mtazamaji, ngoja tucheki usafiri hapa, alafu tujue kwamba anakwenda vipi. Ah, sema amejaa, hii imejaa. Hii imejaa, ngoja tucheki. Hapa inabidi tupate bajaji iko tupu, maana mimi na wewe na mshikaji tuko watatu hapa naona ni shoot. Inabidi tupate bajaji ambayo iko tupu hapa. Si mwanangu nataka haiwezekani kwenda. Tulikuwa tunataka bajaji ambayo iko tupu mwanangu, poa. Ah, jamani, watu ongea na dereva. Wasuka mwanangu, sisi tunaturusha mitaa chini hapo. Wenzetu mwanangu. Wewe nani wewe unaishuti kaa mbele huko. Pita pita mwanangu. Wewe kaa mbele kwa sababu nataka naendelea kumuojoji mwanangu. Wewe kaa mbele. Ah, mwanangu unapata kitu kwa au uoni? Kwa mwanangu bwana. Wewe unataka kupata ushahidi.
Eh, yani nahisi tukipata ushahidi ndo nahisi ndo nitakuwa salama ndugu yangu, kwa sababu ili swala mimi nimehangaika nalo kwa kipindi kirefu sana, na nilijaribu kuongea pia na ndugu zao. Kuna kipindi fulani tulikuwa hatuna maelewano kati yangu mimi na mke wangu.
Hii mtulia cha mapepe. Ndio udondoka. Kameramani jamani anaita mapepe kameramani. Sasa mwanangu, mimi mwanangu nikupe pole sana. Alafu cha pili tukifika eneo la tukio kama mwanangu sie kama yeye mbisu kaenda kumtia mtu mbisu.
Usiue. Kwa mwanangu, tunaenda kufanya ndio fumanizi, lakini ya, tuzungumze nao na nini tujue kwamba sababu ni nini mpaka mwanamke wako ameanza kufanya hivyo. Tuongee na msera naye atuambie kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka anajiamini kwenda kwa mwanaume mwenzake. Umeona? Ehe.
Alafu mwanangu, wale kitu ambacho mimi mpaka dakika hii sikielewi ni kwamba Zeweji mshikaji ambavyo kajiamini kwamba yule mwanamke kuishi naye ndani kwangu mimi mwanangu.
Kabisa. Bajaji hazinaga taa. Ya, jamani watazamaji, bajaji hazinaga taa jamani. Ila mwanangu, kama nilivyokuelekeza mwanangu, tuongee nao, lakini tujitahidi isije ikatokea hatari yoyote, kama watu wakaona, maanisha kwamba watu wasije msije mkaumizana na nini. Kwa twende na ikiwezekana wife wako usimpige, umeona? Kwa sababu hizo ni changamoto tu za maisha mwanangu, zinatokeaga, na sio wa kwanza wewe. Kama unavyofuatiliaga video zangu za huko nyuma, watu wengi matukio kama haya yanawakuta, umeona? Cha msingi kama unavyosema unataka kupata ushahidi na nini, basi ushahidi utapatikana.
Ah, mimi mwanamke kiukweli sina wivu naye. Ila huyo mshikaji atakapokuja mimi ndo nitakapompokea.
Ah, sasa
Atakapokuja yeye ndo mimi nitakapompokea. Ila mimi mwanamke wivu sina wivu naye, na mimi nataka mimi niachane naye tu basi. Elewa, mimi nataka mimi niachane naye.
Sasa ndo nasemaje, huyo mshikaji hawezi kuleta utata kwa sababu yeye amekutwa. Yeye amekutwa afu sio kwake.
Sababu haiwezekani mtu aingie nyumbani kwangu blaza, ndio ambacho mimi kinaniuma, ushanielewa?
Sasa lakini usiende kumwashia moto mwanangu, usimpige.
Ah, siwezi kumwashia moto, yeye atakapokuja blaza ndio mimi nitakapompokea.
Sababu
Yaani kama nikimkuta katika ile eneo la tukio. Ila kama mimi kumfanyia kitu kibaya sitoweza. Ushaona? Akiwa mpole, mimi nadhani nikamkabidhi na mwanamke nimwachie kabisa. Ila awe mpole tu, awe mstaarabu.
Au sio?
Eh.
Jamani, hii ya leo sitaki kuisimulia. Sitaki kuisimulia hii ya leo imekaa kaa vipi. Lakini jamani, mniombee kwa Mungu tu kwamba twende salama na turudi salama, maana tunaenda kufanya fumanizi jamani, kama unavyojua fumanizi na mambo mengi. Kwa tushakaribia au sio?
Eh, hapa ndio karibia na sehemu ambayo nakaa na
Sasa mimi sitaki tufike kabisa, kama vipi dereva tushushie hata huku tu nani, tusije tukam
Haina shida, haina shida ndugu yangu.
Dereva tuachie maeneo haya haya mwanangu. Tushikie hata maeneo haya. Sasa mimi ngoja ni tumkeshi dereva futa nimaliza mimi. Da, wanoma sana wanangu. Jamani, hapo hapo dereva. Sasa mwanangu, njoo tuzungumze kwanza. Kwa ina maana kutokea hapa sio mbali.
Eh, kwa hapa sasa sio mbali. Nahisi maanake jamaa ambaye kanitumia message hapa kaniambia hivi bado hapo, sababu ni mshikaji ambaye naye anakaa pale pale nyumbani. Kwa nahisi bado hapo kama ambapo kwenye message hapa kanitumia message. Kwa nahisi
Kwa hapa ni hivi au hivi?
Njia hii hapa isipita hizo ndo Kwa vizuri zaidi.
Hivi. Basi twenzetu. Ndugu mtazamaji, tumeshakaribia eneo la tukio. Ndugu mtazamaji, tushakaribia eneo la tukio. Njoo, njoo tutokee huko. Sio hapa nyuma yangu kidogo bwana. Poa. Kwa basi ndo nyumba si ndo ile pale.
Eh, hapa ndo nyumbani na jamaa kanitumia message hapa kaniambia kwamba wapo ndani sasa hivi. Kwa nahisi wanaweza kuwa ndo muda sahihi wa kwenda kuingia hapa.
Chumba chako ni kipo upande gani?
Mlango moja kwa moja upande kuna vyumba cha kwanza, cha pili, cha tatu ndio chumba ambacho mimi naishi.
Yaani nielekeze maana kama mimi nitangulia afu wewe ufuatie.
Eh, ndio.
Yaani wewe nataka unikute ndani. Nasoma nikishaingia hesabu kama dakika 2 afu wewe ndo uje. Nionyeshe hapa mlango upi hapa.
Chumba kile pale. Kile pale kile ndio chumba ambacho naishi mimi.
Ile chenye sijui panzia imekunjwa sijui nini.
Moja, mbili, tatu ya kile pale.
Mlango wa tatu ule.
Eh.
Hapo basi mwanangu. Sasa sikia mimi natangulia.
Haina shida.
Mpaka pale hesabu dakika 2 afu ndo uje. Yaani ukishaona nimefanikiwa kuingia ndani, hesabu dakika 2 ndo uje.
Hapo mimi nakwenda kuangalia hapo. Ukiingia ndani tunakuja.
Hapo tulia hapa hapa. Cameraman twenzetu. Twenzetu. Wangu mashabiki zangu, nimesafiri kutoka Dar nimekuja mpaka Morogoro, nimekuja kuwatafutia content wanangu. Siwaombi hela ila nawaomba hapo chini kuna alama ya kengele. Gusa alama ya kengele, subscribe, utakuwa umenisupport. Support yako tu mwanangu sana. Nawapenda sana, endeleeni kuenjoy. Mwanangu. Wenzetu. Wewe njoo shoot kila kitu. Jamani za size. Odi. Odi. Wenyewe samani kuna nani mgeni? Asante. Eshi bwana, mimi ni mgeni wako, nimeagizwa kuna mzigo nikuletee hapa. Kwa sio unaweza kaniruhusu nikaingia ndani? Hapo. Asante. Njoo. Ah, kwa hiyo kuna mtu mwingine anaingia, niko na ndugu yangu. Dada, habari?
Salama, mambo.
Ah, fresh tu, sijui wewe hapo.
Mimi niko poa, sijui wewe mwenzangu.
Ah, mimi pia niko poa dadangu.
Karibu sana.
Ah, mimi nimeshakaribia. Sasa hapa dadangu bwana, mimi nimeagizwa.
Ngoja kwanza, mbona ananishuti?
Ah, kawaida au usiogope kushutiwa.
Ah, sitaki kushutiwa ndani kwangu, sitaki.
Ah, sasa kwani unajua tunakushutiwa?
Kaka, naomba usinishuti, sitaki.
Unajua unashutiwa kwa nini?
Sitaki kunishuti.
Subiri kwanza bwana.
Sitaki bana. Kushutiwa sitaki.
Usimshuti. Usimshuti bwana, hataki kushutiwa. Mimi bwana nimeagizwa na mshikaji, si unamfahamu huyo? Ah. Wakaingia ndani sijaelewa. Bite. Bite, mbona umeingia ndani sasa? Yaani namuuliza tu mshikaji si unamfahamu ameingia ndani. Bite, mzungumza naye mke wako.
Oya Bite. Bite. Naomba ufungue mlango.
Sasa mbona umeingia ndani wakati mume wako amekuja leo unaingia ndani?
Nimesema naomba uje hapa tuongee sasa hivi. Sasa nimekuja, nimetoka mbali safari, baada ya kunipokea ujue kwamba kipi ambacho nahitaji kuzungumza na Unakimbilia ndani.
wewe. Unakimbilia ndani.
Sasa ndio heshima gani mbele ya wageni unaionyesha?
Alafu sasa kitu kingine, huyu si mume wako, nini unaambia unakuja kuongea huku? Kuna maana chumba chake tena afu asiingie tena.
Nina surprise yako na kuomba utoke nje. Nina surprise yako. Naomba utoke nje. Kipi ambacho unakificha wewe mwanamke?
Fungua mlango bwana, mume wako aingie bwana.
Basi naomba ufungue mlango mara tuongee.